Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady.
Yep.
Ameweza kupost hapa picha bwana, siku ya leo
Okay.
wanasherehekea miaka 59 ya uhuru wa Uganda.
Yo. Kama unaweza kusema kwamba ni Happy Independence Day. Heri ya siku ya kujitegemea nchini
Kutoka kwenye kinyang'anyiro cha wakoloni.
koloni ya miaka 59 iliyopita.
Mmoja wana mchekeshaji mmoja akasema bwana, kwa mfano hapa Tanzania sasa hivi wakoloni wakirudi, watu watakuwa wanafanya tena kama yani watu hawatafanya kuogopeka kama kipindi kile cha mwanzo.
Yep.
Sasa hivi watu watafanya kama masihala na madalali watakuwepo.
Jokes. Okay.
Eti konye mnataka watu wa aina gani niwatafutie?
Kwamba mnataka mfupi mwenye ambaye kifua kimejaa au yaani watenda kazi mnataka waje.
Akasema ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi masihala mengi.
Kwa wanachukua tu poa yani. Na lakini sasa hivi tuseme hatuwezi kukubali kuendeshwa hivyo. Hatuwezi, mimi siwezi kukubali. Wakoloni wamerudi na mimi nikubali, labda na mimi nitakuwa mkoloni. Yaani na mimi nitakuwa miongoni mwa wakoloni. Yaani na mimi tutaongozana, siwezi kukubali na mimi niongozwe niwe siwezi.
Utafanyaje? Sana ni kwamba majemedari lakini walinanili.
Si ndo wale saa wale wachache wakina Mkwawa, na mimi nitakuwa miongoni mwa wachache. Wakina Kinjikitile Ngwale, wakina nani, yani wale ambao walipambana, tunaosoma kwenye historia, na mimi lazima niwe kwenye hao. Nakuwa miongoni mwa watu hao.
Zari the Boss Lady bwana hapa akaweza kuposti picha akiwa na kamishna mkuu wa Uganda ambaye yuko South Africa, na anasema kwamba leo bwana tunasherehekea miaka 59 ya uhuru wa Uganda pamoja na High Commission of Uganda in South Africa.
Sawa sawa. Sawa.
Baada ya kusema hivyo, akaja tu akaweka Happy Independence Day Uganda, alafu akaweka pale hashtag forever. Shilole bwana hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye amekuja na kuweka emoji za malavulavu kama yote.
Sawa sawa.
Huyu anajiita Kariakoo Mabomba, kaja akasema loves you my baby sister. Zari the Boss Lady akaja akamjibu Shilole kwa kumwambia nakupenda sana we dada, akaweka emoji ya upendo love.
Sana. Okay.
Napenda wadada wanaojishughulisha
Kama wote wanaopambana ya Zari ni mtu miongoni, mtu ambaye unaona kabisa huyu hapa ana maisha yake anaishi bila kutegemea kiki, hana, sio mtu wa drama, yani watu wa hivyo wanasema kwamba ndo wakuishi nao, hawa ndo wanafaa kupiga nao story mimi, na sio kila mtu anayejitokeza, mtu anayependa makiki, mashofu.
kwa wana type fulani ya marafiki.
Hapana, siwezi.
Huyu mwingine sasa kwamba Mama T wange mimi nakupenda mno, kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady I love you so much. Kwa sababu kwamba Zari nakupendaje Mama T. Kwa sababu kwamba I love you, I love you so much. Kwa sababu kwamba Happy Independence Day my brother and sisters. Huyu hapa akaja akasema kwamba unaonekana kama ni female president ajaye wa Uganda bwana.
Zari the Boss Lady anavyoonekana tu, sio Zari amebadilika kabisa yani.
Unavyoonekana
Cheka alivyovaa kwanza, amevaa kiheshima.
kama female president wa Uganda ajaye.
One day yes, yote inawezekana. Ni nia tu, ni nia tu.
Kwani Zari hivi siasa piaga yupo? Zari ana mambo mengi na yeye.
Lakini sio kivile. Lakini siasa useme ni kazi sana.
Unakumbuka kipindi kile kule Facebook kule ameamsha popo kabisa.
Alianza wakasema kwamba alikuwa amepewa chochote aweze kuongelea kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana, unajua watu wanasema ni watu ambao wana influence, ni watu ambao wana ushawishi mkubwa, wana page kubwa za Instagram, wakisema kwamba tumtumie huyu akifanya hiki taifa litafika kwa watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo sema kwamba alikuwa amelipwa pesa kuweza kuongelea maneno yale.
Kwamba alikuwa chochote.
Alikuwa amepewa chochote ya kwamba kule hapa shingapi tuongelee, ongelea hili swala. Unajua zile walikuwa wanafanya hivyo.
Sasa hivi hamna kitu cha bure bwana.
Sasa hivi mambo ni magumu bana, sio poa. Usichukulie poa.
Mwingine sasa kwamba Zanzibar Australia, welcome Tanzania, visit Tanzania mama. Huyu hapa akaja akasema wabongo bwana. Sasa kwamba wacha kutuaibisha wewe na visit yako hiyo.
Welcome Tanzania, visit Tanzania. Sasa anawaibishaje?
Karibu Tanzania utembelee Tanzania sijui.
Sasa mbona naonaga hata kwenye matisheti ya Simba imeandikwa Visit Tanzania, Visit kina.
Sasa wanatuaibisha kwamba labda mtoto mdogo kama Zari the Boss Lady.
Leo unamwambiaje wakati hapa ni kwao? Huwa anakuja sana. Of course hapo labda kwenye Masuala kuja anakuja sana Zari.
Au watu wanaona Zari aje kututembelea,
Kwa issue gani? Kitu gani cha special yani ana kitu gani cha muhimu mpaka tumkaribishe Zari the Boss Lady.
atatuletea nini?
Lakini Zari ni balozi, mkumbuke, wa utalii.
Acha kutuaibisha na vest yako hiyo.
Lakini ni balozi Zari wetu huyu.
Maanake Zari sasa hivi akija sana uwezo kwenda sehemu yoyote.
Sehemu yote, mbuga wa wanyama yote, ni sehemu yoyote.
Hapo wewe Mtanzania mwenzangu ukienda lazima ulipie.
Lazima ulipie, lakini yeye anaenda bure na anakula vizuri tu, analishwa na tena anabebwa na ndege ya utalii ya Tanzania. Ya National Park.
Huyu mwingine sasa kwamba you inspire me a lot, Mama T. Kwa sasa kwamba next female president in Uganda. Kwa sasa kwamba wow. I proud of you, kwamba I proud of you, my sister. Sasa kwamba Zari Boss Lady jamani ye. Anasema this lady is moving far and far and far. Anasema just keep watching soon. Utasikia Zari ni rais. Naambieni kama masihala.
Lakini rais anapigwa kura.
Hizi mambo za rais zimenali.
Rais anapigwa kura jamani.
Sio wambea wa Insta.
Sio watu, sio Instagram mzuka wako. Kumbuka kuna watu ambao wanataka wanasema kwamba sisi nchi yetu itakuwa ikae hivi ikae hivi. Sasa nyinyi mkisema kwamba eti Zari anaweza kuwa rais, kama angekuwa ni kuteuliwa labda mkuu wa wilaya. Zari angekuwa Bongo angekuwa mkuu wa wilaya.
Nani? Zari.
Zari. Kwa hata mkuu wa wilaya angepewa tu. Sasa kwani anatofauti kina Jokate? Mbona wanawake fana ambao wanajielewa nini, wako smart, wako vizuri. Angekuwa hata mkuu wa wilaya sasa hivi.
Labda sasa kutokana na nali mtandaoni kwenye mitandao labda kama sasa hivi alivyojirekebisha hivi, lakini kama zamani alikuwa alama.
Yaani wote mwanangu wana historia zao nyuma ambazo sio nzuri, lakini ana asili alivyotulia anakuwa mkuu wa wilaya kabisa. Angekuwa Tanzania angelamba dili mapema sana.
Kweli. Huyu anasema kwamba Zari ni mrembo sana. Huyu akasema kwamba sijui Kidangote kilitaka nini.
Paka kamwacha Zari.
Sijui kilitaka nini.
Kwamba anamwacha Zari anataka nini? Alikuwa anatafuta nini?
Huyu akasema kwamba jamani nyie, huyu ni Zari. Huyu akasema kwamba uzuri tu jamani, wi. Akasema kwamba I just love you Zari the Boss Lady. Anasema kwamba she is full of respect. When I grow up I want to be like Zari the Boss Lady.
Akikua na mimi ningesema nikipata mtoto wa kike awe kama Zari the Boss Lady. Lakini vitu vingine nitarekebisha ambavyo Zari alikuwa anakosea kosea, nitamrekebisha mwanangu.
Huyu anasema kwamba mama yake wa jina wangu kwenye ubora wake hakuna kama wewe.
Mamake wa jina wangu. Maanake mamake Latifa.
Yani maana yake yeye ni jina moja na Tifa.
Latifa, yeye anaitwa Latifa. Sawa.
Anaitwa Latifa.
Sawa.
Huyu anasema kwamba usalama upo kweli hapo. Au mwingine anasema kwamba congratulations to all Ugandanians. Huyu mwingine anasema kwamba safi sana Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba happy Independence Day Uganda. Sasa kwamba wow, amazing kweli kweli.